Wafanyabiashara wa ngono mjini Busia wanataka serikali ya kaunti ya Busia kwa ushirikiano mkubwa sana na Wizara ya Afya nchini pamoja na serikali kuwapa kipaumbele kwenye swala zima la kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa, dhidi ya msambao wa corona. Wakizungumza na vyombo vya habari mjini Busia, wanasema kwamba kutokana na hali ya kazi yao itakuwa ni vema iwapo serikali itajitwika jukumu la mapema kuwaona wao na kuwapa ile chanjo ili waendelee na shughuli zao pasi na uoga wa aina yoyote. Wanasema haya siku mbili tu baada, siku tatu kunradhi, baada ya shehena iliyobeba dawa ama chanjo dhidi ya corona kuwasili hapa nchini, huku shughuli hiyo iking'oa nanga katika maeneo mbalimbali. Tupate taarifa alivyosoma mwanahabari wetu Robert Malala.
Wakizungumza mjini Nambale kwenye hafla ya kusafisha kituo cha polisi cha Nambale, kaunti ya Busia, wafanyabiashara hao wameelezea kuwa wako tayari kupokea chanjo hiyo na ingekuwa bora kwa serikali kupitia kwa Wizara ya Afya kuwaweka kwenye mstari wa mbele kama watu ambao wanatangamana zaidi katika jamii.
Vile tu walisema wakati walikuwa wanapeana essential service providers kama truck drivers kama nini, we even say that we are part of the essential service providers. And vile chanjo imepatikana, I would urge our government to consider the sex workers because we are most at risk and we serve a large community in our society.
Sisi tungeomba ya kwamba pia hii chanjo vile imekuja, kuna umuhimu kubwa sana. Kwa nini? Ni kwa sababu sisi tunapatana na multiple clients, na hawa clients si ati ni wale wenye unajua, ni wale wenye hatuwajui, na ni yule mpita njia, pengine ni mtu wa trailer, pengine ni bodaboda, pengine ni mtu ametoka nje amekuja huku kwetu, pengine ni mzungu ametoka ng'ambo amekuja. Sana sisi hatumjui, pengine ametoka hiyo nchi yenye inaongoza kwa hii ugonjwa ya COVID-19.
Aidha, wanasema kuwa kote nchini idadi yao ni wengi zaidi, na iwapo watashirikishwa kwenye chanjo hiyo itasaidia kwa kupunguza kiwango cha maambukizi.
Na iwapo hii chanjo itaanzia na kwa sex workers Kenya mzima, najua ukienda Nairobi kuna sex worker, ukuja Busia kuna sex worker. Iwapo Uhuru Muigai Kenyatta utaruhusu cabinet secretary wa health sex workers wote wakuwe immunized na hii vaccine so that watafanya virusi visisambae zaidi, kwa sababu tunajua kwamba wanashirikiana na watu wengi. By the way, wanashirikiana na watu wengi, si polisi, si driver, si mwalimu, si daktari. Wasichana wetu wote wanakutana nao, na iwapo daktari atalala na huyu msichana na pengine msichana ako na corona, ataipeleka kwa nyumba. Tafadhali serikali, naomba hii vaccine ianze na masex worker Kenya mzima.
Kwa sasa wamesema kuwa wako tayari kupokea chanjo hiyo iwapo watapewa fursa.
So the first priority should come to us, and we are ready to take the chanjo just the way we were ready to go for the COVID-19, and we are ready to take the COVID chanjo so that we can protect the larger society and the larger community that we serve with our essential services.
Kulingana na mimi mwenyewe, hiyo chanjo ingetufikia sisi sex workers wa kwanza, ingekuwa vizuri kwetu, ndo sisi pia tuendelee kujikinga na familia zetu, sisi pia tuna familia, sababu tuna serve community ya watu wengi sana. Kuna leaders, kuna wababa, everyone is there.
Kama mojawapo ya njia za kurejesha katika jamii, walifanya usafi katika kituo cha polisi cha Nambale na kutoa msaada wa vifaa vya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona kwa maafisa wa polisi wa kituo hicho. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa utendeti wa taarifa hiyo ambayo inatufungulia.